Salama kwema?
Imekuwa special kiasi gani? Imekuwa nzuri kiasi gani usiku kama
Nzuri sana, zaidi ya sana.
Ishakuwa joto hapa. Bwana mnyama
Nimefurahi nikiwa mazingira haya na kitu ambacho nimependa, kamera ziko hapa, wasanii wako hapa, hivyo liquid iko vizuri sana.
Bwana, enjoy party mwanangu. Kila la heri. Twende tuzame ndani. Bwana baby. Bwana baby.
Bwana shwari bro.
Uko vizuri?
Shwari kaka.
Imekuwa usiku mzuri kiasi gani? Imekuwa usiku mzuri.
Mimi nafurahi kwa sababu ma DJ ni watu wana support. Big Raja tunamjua since day one. Toka tuna dance kina Shobigo, kina Makomando nani mpaka leo. I appreciate. Mimi nafurahi kuwepo. Ndio akikukumbuka hata kupiga simu ni faraja kubwa. Sometimes tunamisi simu ziite haziitagi muda mwingine.
Bwana enjoy sana mwanangu. Fred, inakuwaje?
Good mzee baba.
Uko vizuri?
Ya, tuko sawa.
Hatimaye kwenye usiku ambao tulikuwa tunausubiri.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, tunamshukuru Mungu tumeweza kufika salama kabisa na tupo na Bigi mwenyewe, tumekuja kumsupport. Ya, hii ni siku yake muhimu sana. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu apate miaka mingine mingi zaidi na zaidi na endelee na moyo huo huo. Si wanaye tupo bega kwa bega na yeye.
Kupitia usiku huu mashabiki zako unawaahidi nini?
Kama wapo watakiona tulichoandalia hicho hicho. Yeah, sure.
Bwana big up sana.
Salute we love.
Safi. Bwana vipi?
Fresh na kwa Niko fresh.
Uko vizuri? Siku imekuwa nzuri sana.
Sana sana, always Big Raja anafanyaga vitu vizuri. Yeah. Mimi nachoambia kwamba tuingie ndani tu enjoy, tuangalie kitu ambacho kimechoandaliwa na brother Big Raja. Yeah, kila kitu kiko sawa. Yeah.
Bwana poa sana.
Asante sana.
Big, inakuwaje?
Poa, inakuwaje?
Tuko vizuri?
Kama kawa.
Karibu sana bwana.
Fresh sana.
Mambo yameendaje?
Fresh kabisa.
Siku imekuwa poa, birthday ya Big Raja.
Yeah. Ndugu yangu, familia yangu, kwa sometime kama hivi tunamsupport, kwa hiyo ni jambo zuri, ndio maana tumejumuika hapa kwa pamoja. Yeah.
Peace na upendo kama kwenye maeneo kama haya, pengine kusapotiana kama wasanii, unafikiri inakuwa nzuri kiasi gani?
Yeah, ni jambo zuri kwa sababu tunakuwa tunaonana kama hivi, tuna join pamoja, pia inakuwa ni kitu kizuri, mnakutana watu wengi. Kwa hiyo Big Raja amefanya jambo kubwa na nafikiri ni kila mwaka huwa anafanya. Kwa hiyo ni jambo zuri, anakutanisha watu, wanaonana. Kwa hiyo ni jambo la heri naweza nikasema. Yeah.
Sio jambo jipya.
Yeah, sio jambo jipya, ni jambo la heri, ni jambo zuri.
Bwana poa sana.
Pamoja sana.
Leo kuna jukwaa jipya limepangwa pale. Tutegemee kuona labda ngoma mpya leo.
Tutaangalia kama kuna utaratibu kwa sababu tumekuja kwenye birthday yake, kwa kama kuna utaratibu watu wanaweza wakaperform, sawa, wanaweza tukaimba kidogo. Lakini tumekuja kwenye birthday ya Big Raja, kwa hiyo vitu vingi vinaweza vikatokea pia.
Umekuwa kimya kidogo, labda kwa mwaka umejipangaje Big Raja nani Beka Title kuhakikisha mashabiki zako wanapata kitu bora zaidi?
Mimi niko full yani, hata kama hujanisikia lakini niko full. Kazi kazi.
Bwana big up sana.
Haina noma.
Mzee baba.
Yao inakuwaje? Tuko poa, tuko poa.
Kwanza kumekucha.
Kumekucha ndo tunafika mapema kabisa.
Usiku unauzungumziaje?
Usiku ni mzuri, usiku una furaha, usiku wa patu, usiku wa kuenjoy na ndugu yetu Big Raja. So ndo kama tulivyokuja kwamba mmeona jinsi gani alivyokuwa na familia kubwa. Yeah.
Bwana big up, tuendelee kuenjoy na usiku.
Haina noma.
Bwana naona tuko vizuri mzee.
Bwana fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa kabisa. Nyama nyingi. Yeah, nyama ni nyingi sana. Yeah.
Usiku unauzungumzia?
Ni usiku wa kipekee sana kwa sababu ni usiku wa mtu ambaye ni mtu wa watu. Yeah, na ndio maana unaona watu wengi kuja kusupport kwa sababu ni usiku wa mtu wa watu. Yeah.
Kipi cha kujifunza kupitia love ambayo inaonekana kwa watu?
Kikubwa kwa haraka haraka ni kuishi vizuri na watu basi. Yeah, kuishi na watu vizuri. Ukiishi na watu vizuri basi na maisha yako yatakuwa mazuri. Si unamwona kama mnyama hapa. Big Raja, sio uchawi. Kuishi na watu vizuri basi na maisha yako yanakuwa mazuri.
Bwana enjoy the night.
Asante sana.
Bwana, naona watu ni wengi, inawezekana tusiwamalize, lakini kunaweza kuwa na neno ambalo la kuweza kuzungumza na wadau kwenye hiki ambacho leo kimetuleta.
Kikubwa tupendane watu wote. Hiyo ndo falsafa nzuri ya mafanikio, tupendaneni watu wote. Basi hilo ndo la msingi, hamna lingine.
Hakuna jipya.
Hakuna jipya, yani kupendana tu, yani love hivyo. Hamna kitu kingine.
Pengine kupitia mwaka ambao umeuongeza unaleta changamoto gani kuendelea kujitengeneza kama Big Raja kwa siku za usoni?
Changamoto ni nyingi zipo, kwa sababu pia kuna vitu fulani nilisimama kwa kutokana na shughuli zangu za kidokta. Mimi ni dokta, ni daktari kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vizuri kabisa, kama tunampika Chatumandota tunampika. Aje kutikisa. Akina Joti wanajifanya wako juu, lakini tunamleta Chatumandota. Kwa hiyo bwana Tuna vitu vizuri vingi sana, kwa hiyo tusividadavue tu vyote, lakini vingine viwe kama surprise. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atubariki.
Bwana, endelea kuenjoy mzee baba.
Naam, asanteni.
Pamoja.